Zikiwa zimesalia siku chache kwa ajili ya kuenda kuianza ile burudani, lakini pia kumshuhudia Mtanzania Mbwana Ali Samatta akiwa anakichafua pale klabu ya Aston Villa. Uzi mpya, mdhamini mpya, ligi inaanza msimu mpya. Lakini pia ninao story kumuhusu mchezaji wa klabu ya Manchester United ambaye ni Victor Lindelof. Huyu ni raia wa Sweden. Bwana, kuna kitendo ambacho amekifanya siku ya Jumatatu na amepongezwa bwana na jeshi la polisi la nchini Sweden. Je, amepongezwa na nini? Bwana, acha niwashukuru sana DSTV pamoja na Cheza Pesa. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Bwana, huyu kijana msimu uliopita alikuwa na kiwango kizuri tu cha kuimarika katika ile safu ya ulinzi ya klabu ya Manchester United. Sasa ligi ilipomalizika, si unajua kila mtu anaenda kwao kusalimia familia na nini. Sasa huyu jamaa wakati ambapo yuko zake Sweden, katika mji ambao yeye anaishi ni mji unaitwa Västerås huko nchini Sweden, alimuona mwizi mmoja ambaye alikuwa anataka kumkaba mama mmoja hivi, kaenda eji sana. Sasa wakati ambapo Victor Lindelof alishuhudia lile tukio, alikwenda kumkamata bwana yule mwizi na kumpeleka kituo cha polisi, na kitendo kile kilipelekea mpaka jeshi la polisi nchini Sweden kuweza kumshukuru Victor Lindelof kwa kile kitendo ambacho amefanya. Superstar kama huyu kufanya kitu kama hichi, kwanza hakufikiria hata maisha yake, hakufikiria nini ambacho huenda kikamtokea, hakufikiria kwamba yule mwizi alikuwa na silaha gani, lakini aliweza kumuokoa yule mama ambaye kidogo alionekana ni mtu mzima kwa kumsaidia asiweze kukabwa na kupora vitu vyake na yule mwizi nchini Sweden katika mji wa Västerås ambapo anaishi Victor Lindelof. Lakini pia yule bi mkubwa bwana, ili kumshukuru Victor Lindelof, alimshukuru kwa kutumia lunch bwana. Baada ya pale akamchukua Victor Lindelof akaenda naye kupata naye lunch kidogo, ndo ilikuwa kama shukrani yake kwa Victor Lindelof. Sasa moja kati ya tukio ambalo pia lime break the internet wiki hii na linazungumzwa sana, hata ukipita kwenye vyanzo tofauti tofauti vya habari, Sky Sports wanamzungumzia Victor Lindelof baada ya kupongezwa na jeshi la polisi kwa kumsaidia huyu mwanamama ambaye alikuwa anataka kuporwa vitu vyake na mwizi huko nchini Sweden. Ingekuwa ni wewe Victor Lindelof, ungefanya nini? Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV pamoja na Cheza Pesa. Tusiache kupambana. We out you.